Okay, sawa, ni kwa mara ya kwanza inawezekana ndo unaanza kutazama Safari Media, na moja kati ya kitu kizuri ambacho tunakupa tunadili nacho ni interview tofauti ambazo tunakupa zinapandishwa hapa, na moja kati ya mchongo huo inaitwa Story za Maskani na Leto Matwani. So for the first time tuna premiere na tupo na artist ambaye ana vitu vingi pia vya kuweza kuzungumza juu yake, na moja kwa moja utabidi ufahamu hayo mengi ambayo yamejificha ndani yake pia. Na uzuri wa mshikaji anatajwa moja kati ya artist ambao wanajibrand pia. Tunapozungumzia kujibrand, nadhani unaelewa kuanzia mziki wake, the way mwenyewe inavyoonekana na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukiachana yote hayo, nilifurahi kitu kimoja baada ya kufanya interview na mwalimu wake ambaye shule ambayo alisomea ya sekondari, of course ni Ocean. Niko sawa? Yeah, aliniambia bana, sisi tunajivunia tunaye artist ambaye anafanya vizuri, na nikatajiwa jina lake anaitwa Damy Duro pia. Ilikuwa ni shule ambayo umetoka. Hii inakuchukuaje au unaichukulia vipi hii kitu? Tuanzie hapo kwanza.
Kwangu inakuwa inanipa deni kwa sababu pale shuleni bado kuna watu wengi wanapita na kuna watu wengi pia inawezekana wana vipaji vikubwa kuliko mimi, lakini mimi inanipa deni kwamba kila siku niendelee kukaza, niendelee kufanya vizuri, waendelee kujivunia mimi, lakini pia niendelee kuwapa motisha vijana wengine ambao wanapita pale waweze kujua kwamba elimu ni kitu kizuri ambacho kinaweza kukutengeneza mwisho wa siku ukafanya vitu vyako katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa.
Anayekutazama inawezekana kwamba ajiulize Damy Duro hivi tumeunganisha vipi zile doti zile alafu tukapata neno Damy Duro?
Mi jina langu naitwa Adam. Hilo ndio jina langu ambalo nimepewa na wazazi na hupatikana kwenye kitambulisho cha NIDA. Lakini kwenye Adam pale kuna A, kuna D, kuna A, kuna M. Kwa A ya kwanza nikawa nimeiua, ikabaki Dam. E, ya mwisho. Sasa ikikaa Dam peke yake nikawa naona inaleta mieyusho. Kwa hiyo nikatengeneza Dami. Kwa hiyo baada ya kutengeneza Dami nikawa najaribu sasa kutafuta iwe Dami nini. Nikawa najiita Dami Busy. Nikawa naona kama vile watoto wa kike wakiongea sound vizuri. Yaani zaidi nilikuwa nafikiria watoto wadogo na watoto wa kike. Nikawa basi niweke Dami Classic. Kwa Dami Classic pia naona kama hai sound vizuri. So kuna mwanangu wakati niko shuleni pale Ocean alikuwa nikutana naye kipindi kile kulikuwa kuna nyimbo ya Davido, ya Damy Duro. Kwa akawa akinikutana naye aliniita Damy Duro. Kwa hiyo nikaona mbona kama ina sound lakini sasa naifanyaje? Acha niiache hivyo hivyo then itakuwa ina sound vizuri. Kwa hiyo hilo Damy Duro likawa limetoka kwa watu, lakini mwenyewe nilikuwa nina Dami peke yake ambayo nilikuwa naitafutia ya pili yake. So watu wakawa wamebless Duro, ikawa inaonekana Damy Duro. Yeah.
Damy Duro yupo kwenye mziki takriban siku ngapi sasa hivi tunapozungumzia mpaka imefikia hatua leo hii tunafanya interview?
Sasa hivi ni mwaka wa pili naweza nikasema. Yaani biashara nazungumzia, kwa sababu ukizungumzia kuanza kuimba, nimeanza kuimba tangu bado niko mdogo. Yaani zile kuimba imba nyumbani, kuimba imba shule shule. So hizo si haufanyi, unakuwa hufanyi muziki almost. Unajua hata kama kimpira ukiwa unacheza mpira wa shule shule na ile mipira ya usiniumizie, hauko serious. Lakini unapokuwa sasa unaanza kuingia kwenye biashara serious, nadhani ni mwaka wa pili sasa hivi. Yeah.
Okay, kuna baadhi ya maraia pia kuna vingi ambavyo huwa wanavizungumza inapokuja swala zima la mziki pia. Hivi Dami kwenye mziki wake tangia ameanza kufanya, kuna challenge ambayo uliwahi kuface pia mpaka ikaifikia hatua tuone hebu ngoja kwanza washikaji kiskuli skuli mpaka sasa hivi pia hebu tuweze kuweka pembeni alafu tudili na mambo mengine pia. Isho kufikia hiyo moment ona bora tuweke kitu pembeni cha music.
Yeah, mimi nishakatishwa sana tamaa. Sana sana sana. Alafu ukija kuzingatia mimi nilikuwa najiamini kwamba nina kitu ndani yangu. Lakini ilikuwa na miss vitu vichache sana kwenye swala la mazoezi, labda swala la jinsi gani nielekezwe uandishi na vitu vidogo vidogo kama hivyo. Kwa hiyo unakuja kukutana na watu wanakuambia, yule anaimba nini, bafa ya mwingine. Hizo zinatokea sana kwa kila mtu. Sometimes ikawa nishai kuimba imba kwenye bendi hizi. Hata wenzangu ambao tunakuwa naimba nao kwenye bendi wanakuwa tukiwa tunatengeneza nyimbo za bendi, ikifika muda wangu wa mimi kurekodi au kuandaa verse yangu, wanatoka wanaona, huyu sasa ndo anaenda kuharibu nyimbo huko. Unaona, kwa hizo zinatokea na zipo, ila kwa sababu mimi nilikuwa naamini katika kufocus, ninachokitaka ni hichi. Kwa hiyo itabidi nifuate protocol, nifuate kanuni na sheria zake ili niweze kukifanya vile inavyotakiwa. Kwa hiyo ninachoamini ni kwamba ninatakiwa nifanye kitu kizuri, nifanye mziki mzuri. Nisiangalie nani ananichukuliaje au nani. Inawezekana asinielewe leo, lakini kuna siku atakuja, atatulia, atanisikiliza, ataelewa kitu ambacho mimi ninakifanya.
Okay, nini ambacho kilitangulia kwenye career yako? Kuna watu mimi pia binafsi nilianza kukufahamu as a dancer pia, alafu baadaye tukaona sasa hivi unaimba. Tushafanyaga interview kibao, Na moja kati ya interview ulisema kwamba ulikuwa una rap pia. Kwa hiyo kama anajiuliza maswali mengi, nini ambacho kilitangulia? Mara nyingi mziki mwingine anavyofanya, tunakuja kugundua vitu vingi baadaye. Sasa hivi tunakufahamu kwamba ni artist ambao unaimba, lakini kumbe mwanzoni ushapitia, ushachana na nini vitu kama hivyo. Au inawezekana kwamba tunaanza kukuona kwamba una dance, kumbe wewe mwenyewe kumbe ulikuwa unachana kitambo. Hii nini ambacho kilitangulia hapo katikati?
Kwanza nilitangulia football. Nilitangulia football. Nilikuwa nacheza sana mpira, afu nilikuwa napenda mpira. Kwa hiyo nilipokuja kuona process ya football yangu ni ndefu. Yaani nimepiga sana makopa Coca-Cola, piga sana maumiseta haya. Lakini nikaona unajua mimi ni kama nina vipaji vingi. Kwa hiyo na kule nilipokuwa naishi mwanzo ilikuwa ni mazingira hayakuwa rafiki na muziki. Mazingira yalikuwa rafiki sana na football. Kwa hiyo ndio maana nikawa nime focus huko. Baada ya hapo nilivyosogea mkoa mwingine Dar es Salaam pale nikawa kidogo niko na mazingira rafiki ya kufanya mambo. Nilipokuja pia huku masuala yangu ya shule nikaona pia mazingira yanaendelea kuwa rafiki. Kwa hiyo nikaanza kudance. Nikawa na dance, nafanya choreography, nawafundisha watu zile. Lakini target ilikuwa ni kupata connection ya watu ambao wanaweza wakanisikiliza kitu changu ambacho nakikusudia. Hiyo ndio ilikuwa target. Kwa hiyo baada ya kudance kwa muda mrefu nikawa tayari nishakutana na presenters wengi, nimekutana na watu wengi wa entertainment, nimekutana na watu wengi ambao pia na wenyewe wanafanya muziki. Pale nikaanza kuonesha sasa uwezo wangu wa mimi kuimba. Studios hapa na pale, japokuwa producers wengine unakuta anaenda anakuchana kabisa anakuambia wewe hujui kuimba. Unaona fresh, lakini mimi ninataka niimbe. Kwa hiyo ilianza football, after football nikaja kuwa dancer, nikaona ndo nikaingia kwenye kuimba, lakini ikawa bado sijaacha kudance kwa sababu nikaona hii dancing naweza nikaifanya ikawa part of my music. Kwa hiyo tukawa tumekaa humo. Yeah.
Dami ni rafiki gani hawezi kuwa karibu naye? Yaani kitu ambacho of course lazima umpishe tu adili na misha zake. Unakuwa na condition gani kabla ya mtu hujamkaribisha kwa rafiki yako kwenye maisha yako?
Rafiki ambaye nimemzidi kila kitu. Huyo wa kwanza, yani nimemzidi mawazo, nimemzidi kuaso, nimemzidi huyo siwezi nikawa naye. Lakini pia rafiki ambaye hajitumi kwenye vitu positive. Unajua kuna marafiki wengine wanajituma kwenye bata na kwenye kutafuta mademu au kwenye kushindana kwenye mavazi. Lakini rafiki ambaye hashindani, hajitumi kwenye vitu ambavyo ni positive ambavyo vinaweza vikamfanya atengeneze kesho yake, huyo hawezi kuwa mwanangu. Lakini pia rafiki ambaye snitch, yani anaweza akaniharibia wakati wowote, hawezi kukaa na madhaifu yangu na kuishi nayo, huyo ni hawezi kuwa mwanangu. Pia rafiki mwenye tamaa za kiduanzi, tamaa ndogo ndogo za kijingajinga, na yeye lazima nimpunguze. Yeah.
Dami ni mpole sana, ni mtu ambaye anakea kupitiliza, na ndio maana anasalitiwa sana na wapenzi wake, na anakuwa labda hadumu pia katika maisha yake, iwe ndoa iwe nini iwe nini, inakuwa easy sana kwa sababu jamaa kuna maisha yake ambayo ameyachagua, yani uhuru unakuwa unapitiliza na vitu vingine kama hivyo. Hizo ni stories za maskani. Ukweli upoje kwenye ulimwengu wa mahusiano, na kwa nini pesa zinatokea hizi back to back sana, ile mitambo inakuwa mingi sana mzee wangu?
Mimi na tatizo moja. Nikiwa na girlfriend siwezi kucheat. Nikicheat nakamatwa. Yaani nishajaribu mara kibao. Kila nikicheat najikuta
Kwa nini yani unakuwa unakamatwa yani? Kwa nini?
kufanya mapenzi ya siri, yani mahusiano ya siri yananishindaga sana. Napenda kuwa free, napenda ni post, napenda ni post, napenda tu chat, alafu sina tabia ya kufuta chatting, unajua. Kwa hiyo nikichat naye naacha, unaweza kukuta afu siwezi kumficha mpenzi wangu password. Kwa hiyo unakuta anakutana na simu yangu, anaangalia angalia anakuta message. Kwa hiyo ni rahisi kukamatwa. Na siwezi kuhandle girls zaidi ya mmoja, yani wadada wakiwa wawili watatu nashindwa kucontrol. Lazima tu nitaunganisha magari. Lakini pia nakuaga na concentrate, nakuaga nazingatia sana, nakuaga na care. Sio kucare kwa pesa like too much, no, lakini kwa vile ambavyo viko ndani ya uwezo wangu, muda wangu, lakini pia kuzingatia vitu ambavyo mimi navipenda na yeye anavipenda. Yani napenda niwe na mwanamke ambaye ninafanana naye kitabia na vitu ambavyo mimi navipenda. Alafu na nikipenda siigizi, yani si pretend, nakuaga mimi. Unajua nakuaga mimi. Kwa hiyo inapokuja kutokea sana naanza kuona mazingira tofauti, naona sasa mimi nakuwa mnyonge tu kila siku, na inakuwa rahisi mtu kunizingua. Ishawahi kutokea nishakuwa na mahusiano fulani, nikawa mimi niko fresh, lakini Mimi naenda sawa, lakini anakosea makusudi, anakuja ana apologize. Mimi kwa sababu nasema target yangu ni kufika sehemu na huyu basi nasamehe. Kwa hiyo nakuwa naona ule kuzingatia kwangu, kukea, kujali, kuconcentrate na mahusiano yangu, kumspecialize yule mtu inakuwa ni tatizo kubwa. Inawezekana pengine wanachukulia kama advantage kwamba tukamzingua, tukaenda tukaomba msamaha, yakaisha. Kwa kidogo sasa hivi nimebadilisha mindset yangu, lakini tabia zangu ziko pale pale, kwamba na concentrate na care na sio mchitiji wa kiwango cha lami.
Hapa katikati tuliingia kwenye ndoa au bado tupo kwenye ndoa pia?
Tulinge.
Okay. Na kwa nini sasa hatupo?
Nadhani ni matatizo hayo hayo. Matatizo hayo hayo. Unajua mtu ambaye hajawahi kuingia anakuwa anaona kama vile ni ngumu sana, lakini kuna mwingine anaona kama vile ni kitu poa poa. Mimi naamini ndoa ni kitu kizuri na ndoa ni tamu, lakini tu inabidi uchague mtu sahihi. Inabidi uchague mwanamke ambaye unaamini kabisa kwamba huyu nitakuwa nafurahi nikimuona kila siku, kwa sababu ni mtu ambaye inabidi uanze kuishi naye from unapofunga ndoa mpaka anapokuzika au unapomzika yeye. Kwa hiyo hutaki kumchukulia wa kawaida, ina maana inabidi uchague mtu special sana. Yaani kama nguo ya sikukuu unaweka chini ya begi, unajua hii kukuru kukuru bana, inabidi tutokeze mtu aonekane, umeenda kuikurupua, simamia kwangu. Umeona? Hicho cha kwanza. Nadhani kitu cha pili ni uaminifu na kuchukulia kawaida. Unajua inawezekana mtu mi mtu wangu alikuwa sometimes anachukulia kawaida, DAMY Duro msanii. Unajua mwanzoni alikuwa anakuwa excited kwamba unajua mimi namdate DAMY Duro, DAMY Duro msanii anafanya music, kuna siku moja atakuja atakuwa level fulani, nita feel proud. Kwa hiyo ile ikaenda, baada ya kuishi naye muda mrefu nadhani akawa ameshaanza kunizoea. Na hakuna kitu kibaya kama mazoea kwenye mapenzi. Mapenzi ni kama kazi bro. Unapoipata na bila kila siku ujitume ili bosi apende utendaji wako. Lakini ukichukulia tu kawaida kwamba bosi bana, bosi bwana nakunywa naye bia, nafanya naye hivi, kwa hata kama nikienda saa 5 kazini fresh, inakuwa tayari ni tatizo. Kwanza akaanza kuleta yale mazoea, lakini pia kucheat kwa hapa na pale, unajua ilikuwa cheating too much, yani unajua anacheat ya kwanza unaona sasa kawaida. Watu wengine wanao kucheat nao mpaka wanaanza kuogopa kuwa nao maaskari, afika unaona sasa sawa polisi sasa hivi nitapigwa. Kwa hiyo
Na ulikuwa unamwambia pale ambapo alikuwa anakuchiti au ilikuwaje?
nilikuwa na unajua mi nilivyo, si kitu ambacho nitakisikia sitakuja kukuuliza, sitakuja kumuuliza wala sitamwambia, nitakausha. Lakini nikishakuwa na mzigo wote mkononi kwamba naona huyu ni mtu wangu na hichi kimefanyika, hichi kimefanyika, hichi, nikafuatilia nikawa na uhakika kabisa, ndo nitakufuata sasa. Nitaweka mzigo mezani, nitakwambia hapa kuna tatizo gani. Nishai kuzungumza naye. Alafu unajua kazi zetu sisi ni za kusafiri kidogo. Kuna kipindi nilichomoka nikawa niko nje ya mkoa kama miezi mitatu minne. Ndio kipindi ambacho yalifanyika mazambi mengi sana kwa ndoa yangu. Kwa hiyo ile washikaji zangu wakawa wanakutana nazo, lakini wanashindwa kuniambia kwa sababu wanajua hiyo unajua ishakuwa ndoa, alafu leo tukaonekana sisi tumeharibu. Lakini mi baada ya kurudi nikawa nafuatilia mimi mwenyewe, nikaona tatizo liko pale, nikajaribu kuzikutanisha familia, kwa sababu ukishakuwa kwenye hiyo situation hauwezi kufanya maamuzi peke yako. Lazima utafanya maamuzi na familia na watu ambao wamewazunguka, wale wazidi busara. Nikawashirikisha wale, wakalizungumza, nikasamehe, yakaisha, maisha yaendelee. Lakini ikawa tayari moyoni mwangu kuna kitu, yani nishaona da, sasa hapa kumbe nikiondoka muda na saa yoyote kuna hatihati ya kufungwa, unajua. Kwa hiyo inabidi timu i defense tu, ushambuliaji unakuwa mdogo. Kwa hiyo ile ikaenda, nikaona tabia zikawa zinarudia tena. Nikaona mimi kwa kweli inafikia sasa inakuwa sina jinsi, unajua. Inabidi tu nikubali kwamba maisha inabidi yaendelee na huyu atakuwa na, ataendelea tu kuwa mtu wangu wa karibu na mambo mengine kama hayo. Lakini mimi nadhani kuchukulia kawaida. Unajua tunaishi kwenye dunia ya watu wenye pesa sana, lakini tunaishi kwenye dunia ya watu wenye hali ya chini na watu wenye size ya kati. Kwa hiyo changamoto zinakuwepo. Unaweza kukuta labda pengine mtu ambaye anamwataki mwanamke wako ni mtu ambaye amekuzidi kipato. Kwa hiyo sometimes wanawake ni watu ambao wanakutana na mitihani sana kuliko hata sisi wanaume. Kama hawezi kuhandle na kukubali kwamba tayari nimeshachagua kuwa na mtu fulani, kidogo itakuwa ni tatizo. Kwa hiyo utajikuta ana wish kuwa na mtu ambaye pengine anamhitaji for something au for some time tu. Kwa hiyo nadhani vitu kama hivyo mimi niliona itakuja itafikia time labda pengine nitakuwa ni pengine ni msanii mkubwa Afrika na dunia, halafu itakuwa nacholeka, unajua. Kwa sababu mwisho wa siku ukiachana na kwamba yeye aliolewa na Adamu, lakini mbele yao kuna mtu anaitwa DAMY Duro ambaye ndo mimi namuheshimu zaidi.
Kwamba akifanya kitu inakuja kuonekana yule si simanzi yake Damy Duro anafanya vile vitu. Kwa hiyo inakuwa tayari ameharibu kitu cha msingi ambacho mimi nakitegemea, ambacho kwangu mimi ndo kinanifanya niishi, kina pay bills na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nilifanya vile kumdefend huyu jamaa Damy Duro, lakini pia kutoyapa nafasi kubwa sana mapenzi ya run maisha yangu. Niliamua kumfanya special, alitakiwa asettle pale. Na nilisha kumkataza, nilimwambia usitamani kuwa celebrity kwa sababu tutakuwa tunaanza kushindana sasa kutafuta fan base, itakuwa ni tatizo tena. We play part yako, kila mtu ashinde mechi zake, we endelea kukaa hapo, mimi nitapambana na masuala ya sanaa. We kama utanisupport utakuwa shabiki yangu namba moja, basi. Kwa nadhani ni protocol tu mbili tatu ambazo yeye alishindwa kuzifuata, na kila mwanaume ana taratibu zake. Yeah.
Okay, tumezungumza kwa muda mrefu sana. Stamina yeye ameweka wazi kabisa, msanii wa hip hop na kazi yake ni Asiwaze. Kuna Atan pale amemshirikisha. Ameonekana juzi juzi na picha ya binti ambayo yuko naye kwenye mahusiano, na alizungumza moja kwa moja kwamba hatamuoa, unajua, na amezungumza kwamba swala la ndoa kidogo halipo kwenye akili yake sasa hivi. Sijajua kwa wewe kwa upande wako una apply vipi, yani the same to you au inakuwaje? Una utaratibu wako mwingine, inawezekana tukamrudia tena, kwa sababu kuna vitu ambavyo ushaviweka na ushaishi naye na unamfahamu vizuri kabla hata ya kumuoa, na maana ushaanza kuishi naye. Kuna kitu tunaweza tukarekebisha tukarudi tena, au wewe msimamo wako umekaa vipi?
Siwezi nikalizungumzia kwa 100% kwa sababu si ni binadamu. Inawezekana pengine yule ndo akawa mtu sahihi, nikawa nazunguka, mwisho wa siku nikarudi kwake, nisije nikatupa maneno. Alafu kitu kingine pia, maisha lazima yaendelee. Kwa hiyo mimi nadhani sasa hivi nahitaji break kidogo, nahitaji kupumzisha akili na kupumzika na masuala ya mahusiano ili nijaribu kufocus kwenye mambo mengine ya kazi na vitu vingine kama hivyo. Kama atatokea mtu sahihi zaidi yake, unajua bana, wanawake wanaumiza, wanawake wanazingua, lakini hatuwezi kuwaepuka.
Ila sio wote.
Subiria kukuta afu utanielewa. Umeona? Lakini hatuwezi kuwaepuka. Yaani japokuwa wana mieyusho mingi, mikutuo hapa na pale, lakini hatuwezi kuepuka bro. Mimi nimeishi na wanawake tofauti tofauti. Sasa kama unajua sometimes ukienda kuuza mchele unabeba sample. Sasa kwa hii sample ambayo mimi nimeishi nayo, au wengine waliobaki huko store sijui inakuwaje. Kwa hiyo mimi naamini ni 80% wanazingua sana. Ila hatuwezi kuwaepuka, lazima tuishi nao, lazima tuwe nao karibu ili mambo mengine yaweze kufanikiwa, na ukiwa kama mwanaume ambaye uko umekamilika. So nadhani kama atatokea mtu mwingine na mimi nitafikiria awe ananipa company is fine. Kama itatakiwa mimi nirudi kule, ni mipango ya Mwenyezi Mungu pia.